Kwa kiroho. Bwana pia sifa. Nitawashow, lazima muelewe, lazima kieleweke. Because hatuwezi kukaa kama tumefungwa. Bwana pia sifa. Hao mtu ambaye ako na afya ako sawa, alale saa 2, saa 4 bado amelala. Kwanza hata mzee mkii mzee kupigia chai asubuhi anamwambia kama mambo ya kukunywa chai yenye imepikwa jioni, wazee wa kanisa mwachane naye katika jina Yesu. Chai ipikwa asubuhi fresh. Hiyo addiction tumekataa. Mama hataki kulala. Na mzee tunataka mambo mengi. Nani anakunywa tu? Wazee ninawasaidia leo. Addiction tunakataa. Overdose. Hata ukitumia overdose, lazima mambo yaharibike. Bwana pesa sifa. There is a siku nilimeza dawa nyingi. Nilikuwa naumwa na meno kitambo kabla sijajua Yesu vizuri. Nikanunua Panadol, Hedex mara moja, gani dawa kama 8. Nikazikunywa. Niliokotwa kwa magoti nikiwa naenda na magoti. Maana nilikuwa najaribu kusikia, ninaona pingu inaanza namna hii round. Nageuza. Ndio mzee mmoja akaitana akaniuliza ni shida gani? Hata siwezi ongea. Nikapelekwa hospitali ilikuwa inaitwa Mkasa. Mkasa inakuwa Kahawa West. Ninawaambia mambo ya ukweli. Praise the Lord. So usi overdo kufanya vitu katika jina la Yesu Kristo. Fanya kiasi. Bwana apewe sifa. Kuna mambo nitayataja na najua kuna watu wengine watatoa macho wafikiri kama nimetoka, lakini nataka nikusaidie. Unajua kuna vile unaweza kufanya kitu ikuwe sasa ni addiction. Bwana apewe sifa. Sasa umekuwa mtumwa wa hiyo kitu. Praise the Lord. Hallelujah. Bwana apewe sifa. Hata kama kuna mambo Mungu aliumba, lazima tufanye na kiasi. Kuna wanaume watoseki na mke mmoja. Wako na addiction. Hana huyu, hana huyu, hana huyu, hana huyu. Na hata hakuna nguvu hapo nayo. Addiction. Hiyo ni pepo ya addiction. Na lazima iondoe katika jina la Yesu. Mwanamke ukae na mwanamke mmoja. Sasa mwanamke mmoja amekushinda na uko pale, uko pale, uko pale. Hiyo ni ugonjwa. Sasa mtu kama huyo akiwa na hiyo shida anatakikana aombewe na aamini na atumie damu ya Yesu na atakombolewa katika jina la hapo pa addiction nimegweri hapo sana, kwa sababu hapo ndio kuna shida kubwa. Maana hata wengi ukiangalia unakuta hata Sunday mtu analala mapema, ama addiction nyingine unakuta mtu anakula mapema, anakaa mpaka saa 8, macho imekuwa ready, amekaa namna na kuna kitu anafanya ya maana. Alafu saa 9 ndio usingizi inakuja kufanya nini? Kumshika. Na mnaelewa usingizi ya saa 9. Huyo mtu ni kusema asubuhi atachelewa kuamka. Bwana apewe sifa. Praise the Lord. Na mpaka mmefundisha watoto, unakuta katoto ni kadogo na kamekaa hapo saa 6 usiku, katoto kameweka wazazi. Ati silali. Wazazi anakuambia alikuwa anageza mtoto alikuwa amekataa kulala. Tunakataa hiyo in Jesus name. Hallelujah. Inawezekana hii kitu alikunyia akiwa kwa tumbo. Bwana apewe sifa. Maana the way mama ana behave ndio vile mtoto atabia, na baba vile ana behave, kwa sababu baba ndio hupeana mbegu. Naye mama akibeba hiyo mbegu, mtoto si atabehave kama baba yake. One. Mnaona vile mko serious? Kwa sababu kuna mahali nimegonga. Na hii lazima tuondoe katika jina la Yesu. Praise the Lord. Hallelujah. Number 8. Na number 8 ndio ya mwisho kabisa. The blood of Jesus bring special things in our lives. Hiyo nataka tuangalie Hebrews chapter 12 verse number 24. Tunapotumia damu ya Yesu inaleta mambo mazuri, mambo mazuri. Sema better things. Sema better things. Damu ya Yesu inaleta better. So leo upokee better. Leo upokee mambo in Jesus name. Na wale wako na shida ya ngozi, Bwana akupatie ngozi mpya leo katika jina la Yesu. Kama uko na shida ya ngozi, Bwana akupatie ngozi mpya katika jina la Yesu. In Jesus name. Maana damu ya Yesu inaleta vitu vizuri. Tunapotumia damu ya Yesu kuna nguvu, kuna urejesho, kuna kubadilishwa. Kwa hivyo ukiona mtu anatetemeka si mapepo. Kuna vitu zinatolewa na zingine zinawekwa mpya. Praise the Lord. Hata wale wanataka kufanyiwa scrubs, inaitwa scrub ama nini? Si kuna vile unasuguliwa unasikia kidogo ni uchungu. Lakini ukitoka hapo umekaa nini? Handsome. Ama ni nini? Basi. Soma neno la Bwana. Hebrews 12 verse 24. Nitakuwa kwa ufupi sana kwa sababu ibada hii ninataka tu kujaribu kukuelezea so that you understand kwa nini tunatumia meza ya Bwana. Maana kuna watu wanauliza Kwa hivyo ukiona mtu amekunywa damu ya Yesu ameanguka chini, mtu asianze kusema na hiyo damu mna suspect ni ya mbuzi, si ya mbuzi. Maana hata juzi kwa pale haijafunguliwa. Imeoshwa. Endelea msomaji.
To Jesus, the mediator to the new covenant,
To Jesus. Yesu ndiyo wa new covenant.
and to the blood of sprinkling that speaks better things than that of Abel.
Hallelujah. Rikamazanda. Biblia inasema kwamba damu ya Yesu inanena mambo mazuri kuliko damu ya Abel. Ninatangaza damu ya Yesu leo inene mambo mazuri kwa watoto wako, inene mambo mazuri kwa familia yako, inene mambo mazuri kwa ndoa yako. In Jesus mighty name. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo damu ya Njoroge haiwezi nena chochote. Damu ya Njoki haiwezi nena chochote. Damu ya Wafula haiwezi nena chochote. Damu ya Otieno haiwezi nena chochote. Unahitaji only the blood of Jesus. Hallelujah. When you use the blood of Jesus, kuna revelation, kuna mambo itafunguliwa kwa katika jina la Yesu. Maana na damu ya Abel haiwezi ikanena kama damu ya Yesu. Damu ya Yesu iko na nguvu. Hallelujah. Kwa hivyo mtu akijitolea kweli aseme nimekufa kwa sababu ya familia, hata ile damu haiwezi ikanena. Ile damu inaongea ni ya Yesu. Hallelujah. Bwana apewe sifa. Praise the Lord. Unajua hata ukifa leo na damu ya Yesu iko ndani yako inataka uamke, utaamka. Hata tusipokutabiria, utaamka, maana kuna damu ambayo inanena mambo mazuri katika jina la Yesu. Bwana apewe sifa. Nilikuwa ninaona kama ni nyimbo zingekuwa zinataka watu waamke. Wakati Raila alikuwa amelala, angeamka. Baba yo, Raila yo, tunakuongojea baba, angeamka. But when you use the blood of Jesus, utaamuka katika jina la Yesu. Hata kama umekufa flat, damu ya Yesu ikiingia ndani yako, inaenda mpaka kwa miguu na hakuna mahali iwezi enda. Inafungua mifupa, inafungua kila kitu. Damu ya Yesu inakaa kama grease. Kati ya kasi ya grease ni sio grease jina, grease ile inakuwa kwa machuma, inafanya machuma ikae. Unaelewa? Watu wanapiga mambo ya chuma wanaelewa hiyo. Sasa damu ya Yesu ikiingia ndani yako inaondoa kila uchafu. Bwana apewe sifa. Inakusafisha. Inaenda kwa mifupa. Bwana apewe sifa. Inaenda kwa magoti. Arthritis, ati unakaa chini miguu inaganda, inaondoa katika jina la Yesu. Na mambo haya ninawaambia ni lazima uamini. Hata tukupatie drum mzima ukunywe na ujaamini ni kazi bure. So it is your faith ambayo itakuponya. Maana Yesu sasa hayuko hapa, lakini ako ndani ya roho anafanya kazi.
Hear the heavenly voice.
Bwana apewe sifa. Sauti Yesu ni sauti ya mbinguni. Yeye ndiye anakuwakilisha hapa. Yeye ndiyo msema ukweli. Yeye ndiye tunamtaja. Yeye ndio tunamwita katika jina la Yesu. Na ndio wimbo inaimba, damu ya Yesu inanena mema, damu ya Yesu inanena mema, damu ya Yesu inanena mema, damu ya Yesu inanena mema. Yaani kuna nguvu katika hiyo, ukikunywa tu itaacha kunena katika jina la Yesu. Oh my God. Kama kuna vitu zilikufunga usipate promotion, kama kuna vitu zilikufunga usioleke, kama kuna vitu zilikufunga usikuwe na maisha mazuri, damu ya Yesu leo ikufungua katika jina la Yesu. I declare in the name of Jesus Christ, your generation will not suffer in Jesus' mighty name. Hallelujah. Ninatangaza 2025 unamaliza vizuri na 2026 utaingia tena kwa furaha katika jina la Yesu. Praise the Lord. Bwana asifiwe. Utamaliza mwaka vizuri na utaingia 2026 na ushindi mkubwa katika jina la Yesu. Na hatutazikana katika jina la Yesu. Na hamtasikia machozi kwenu katika jina la Yesu. Na watu wengi hawatakufa katika jina la Yesu. Na hakuna ajali kwenu. In Jesus' name. Praise the Lord. Bwana asifiwe. Yale mambo inafanya watu wanalia Christmas. Wengine wakisherehekea, wengine wanaomboleza. Tumelikataa kwa hiyo madhabahu katika jina la Yesu. Christmas yetu itakuwa mzuri. In Jesus name. Ninatangaza kwa sababu tumeingia katika mood ya sherehe. Utumie vizuri. Usikwende kulala kwenye watu wanalala kula kutakikana. Bwana apewe sifa. Ukienda mahali enda na mke wako. Make sure kwamba unaenda na mke. Make sure unaenda na husband. Kuna wenye hataki kusema. Lakini hapo ni hapo. Na kama una husband, omba Mungu akupatia.
Na kama hutaki ukae hivyo mpaka Yesu afanye nini? Si ni sawa? Si lazima nisitaje kitu kingine, si lazima. Unaweza kaa hivyo mpaka Yesu afanye nini? Arudi. Lakini badala ya kutufanyia mambo mabaya, Paulo akasema ni heri mtu akuwe na wa ale. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo damu ya Yesu inanena mambo mazuri. Na kutoka leo ninatangaza mambo mazuri kwa maisha yako katika jina la Yesu. Ninatangaza furaha katika jina la Yesu. Ninatangaza furaha katika jina la Yesu. Yale mambo ambayo yamekusumbua, unapotumia damu ya Yesu furaha ikuje kwako katika jina la Yesu.
Receive it in Jesus'
Yaani usikie mpaka mwili unabubujika namna hivi, unatetemeka, unasikia ni kama umezaliwa upya katika jina la Yesu. Haleluya. Leo umerejeshwa kama vile tai huwa inarejeshwa kwa kijana katika jina la Yesu. Ukae kama vile Joshua alisema, bado nasikia niko na nguvu kama vile niliitwa wakati Moses. Ah, my God. Bwana apewe sifa. Niko nje file, niko nje lakini bado niko na nguvu. Praise the Lord. Utafanya upya katika jina la Yesu.
name.
Wakati unatumia damu ya Yesu kuna kufanya upya, na hakuna pepo itakaa ndani yako, na hakuna magonjwa itakaa ndani yako, kansa itakaa ndani yako.
Amen. Amen.
In the name of Jesus. Virusi vya kansa tunaomba leo.
Name of
Hallelujah. Praise the Lord.
Amen.
Hata virusi vya kansa haviwezi kukaa ndani yako.
Jesus' name.
Napenda Mungu Bwana. Napenda Mungu. Mimi nikisikia watu wanameza Panadol, na headache, I'm proud of my God. Bwana apewe sifa. Ukiona watu wanaenda kulazwa kwa hospitali, please jivunie Yesu. Damu ya Yesu si bure. Bwana apewe sifa. Hautalazwa katika uzima katika jina la Yesu. Na wembe haitapita kwa mwili wako. Kama unaamini Mungu, sema amen kubwa katika jina la Yesu. Hautaingizwa AC, inaitwa C, ICU na CS. Hautapitia. Na kama kuna mtu hapa amewahi kuzaa kupitia njia ya CS, tutamwombea leo baada ya damu ya Yesu. Hautarudi kuzaa mtoto mwingine na hiyo njia. Ai, ni uamini tu. Unajua kuna wengine sasa wako na doubt. Ai, na hii kitu daktari walisema, daktari ni wakina nani? Si ni watu wameumbwa na Mungu. Na si Mungu ndiye anatengenezanga tumbo. Na hiyo usi Mungu si ndiye aliwapatia akili. Kwa hivyo tunatangaza mtoto mwenye utaenda kupata hakuna kwenda CS. Unampata nono kama mwanamke wa Kiebrania.
Amen.
Biblia inasema walikuwa na nguvu, maana damu ya Yesu ilikuwa ndani yao. Nao wana produce kitu kikubwa. Wewe kijana ukikiona, angalia huyu sasa. Waibrania, angalia kichwa, miguu, mbegu kamili. Hebrews women wako na nguvu. Pana sasa katoto kanakaa namna hivi. Mpaka sasa kakitembea upepo imekuja inapeleka. Kwani kuzaa ni mimi nilileta, si Mungu ndiye alileta. Kwani sasa mnataka kunipiga na mawe? Hai, si Mungu ndiye alileta hiyo maneno. Akasema tuzae. Produce something hata mtu akiangalia anaona kweli. This is the blood of Jesus. Hapana kuzaa katoto hata shingo inashikiliwa namna hivi ndio isimame. Bwana apewe sifa. Praise the Lord. Jehova atatusaidia. Pamoja na mimi nitasaidiwa hapa. Bwana apewe sifa. Mama ameshinda hospitali kila siku. Ninaenda hosi. Huyu angalia, angalia. Hata akipigwa na upepo kuna kitu kitaanguka kwake. Hakuna. Hakuna. Wewe angalia. Afya tele. Ninaitwa mwanamke wa Kiebrania. Bwana apewe sifa. Na ninaomba leo tukue wanawake wa Kiebrania na wanaume wa Kiebrania. Hata adui akitafuta kukubariki, kukumaliza hata kumaliza. Maana damu ya Yesu iko ndani ya. Praise the Lord. Sasa mama nikakonde. Baba naye anakaa hivi. Alafu anatoa mbegu nyingine na kana namna gani? Ah, Mungu awapatie nguvu leo. Jesus name. Hii na hiyo laini ninataka nikate kidogo. Maana ninaona kuna watu wataanza kunitafuta, mchungaji, ningetaka uniwekelee mkono. Maana mimi mwenyewe najisikia nitakuwekelea mkono. Maana hakuna kitu ambacho kwa Mungu hakuna. Wanaume mnisikize, hakuna kitu kwa Mungu hakuna. Usiletewe shida nyumbani. Nione kando. Nikusaidie. In Jesus name, Father, in the name of Jesus Christ, all power belongs to you. Na hiyo nguvu natangaza. Si mimi nilianzisha, ni Mungu alianzisha. Kwa hivyo wewe sema hapo vile unataka kusema, lakini hivyo ndivyo ilivyo. Na mimi ninaamini nikitumia damu ya Yesu mambo itakuwa mazuri.
Itakuwa mazuri. Praise the Lord. Bwana apewe sifa. Number 9, the power, the blood of Jesus gives us strength. When you use the blood of Jesus, there is a new strength. Nguvu mpya itaingia kwako katika jina la Yesu. Those people pray about financial breakthrough. Pray the God ya kwamba ukitumia damu ya Yesu ya kwamba kuwe na breakthrough. Breakthrough mean upenyo. Unapenya kila mahali, unapenya hata mahali ambapo patakikani, utaingia katika jina la Yesu. Bwana Yesu apewe sifa. Hallelujah. Somebody read for me Colossians. Colossians chapter 1 verse number 19. Tunaongea tu mambo ya damu ya Yesu, niko karibu kumaliza. Tutumie damu ya Yesu. Yeah. Na tutaomba kwamba wale huwa wanatusaidia kufanya kazi wakuwe ready, wakuje wafanye hiyo vitu so that nikimaliza ni kuombea na kupea watu katika jina la Yesu Kristo. Kwa hivyo we have the ministers here, we have the deaconess, and najua kwamba Grace anaelewa hiyo kazi vizuri, so you can do it for us in Jesus name. Na nitakuja kuongea mambo kadha. Wakolosai 1:19. Somebody read for me. Number 10, the blood of Jesus give us protection. If you need protection, use the blood of Jesus. Kama unahitaji ulinzi, tumia damu ya Haleluya. Na ndio sababu mama akirudi Meru tunamzingira na damu ya accident hakuna, atafika Meru vizuri. Na tunatangaza kidogo hii madhabahu atoke na muujiza ya uponyaji katika jina la Yesu. Praise the Lord. So that the people of Meru can know ya kwamba kuna Mungu anaabudiwa Kiambu. Ehe.
For it pleased the Father
Inapendeza Baba.
in him all the fullness should dwell, and by him to reconcile all things to him by him, things on earth nor things in heaven, having made peace through the blood of his cross.
Ehe. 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 Oh my God, the blood. Endelea mpaka verse number, oh shakaba, verse number 20. Rakapo. Inapendeza, sikiza, inapendeza Mungu mwenyewe. Ni damu ya Yesu peke yake inapendeza, si damu ya kuku. Wacha kukunywa damu ya kuku. Ukiambiwa itakuponya, wacha kukunywa damu ya wanyama. Tumia the blood of Jesus. Na hii haitolewangi kwa soko, hii haipeanwangi kwa kilabu, hii inapeanwa kwa madhabahu. Na katika madhabahu kuna nguvu mpya katika jina la Yesu. Ehe.
And you, who once were aligned enemies in your mind by wicked work, yet now he has reconciled in the body of his flesh through the death, to present you holy and blameless and above reproach in his sight, if indeed you continue in the faith, grounded and steadfast, and are not moved away from the hope of the gospel which you heard, which was preached to every creature under heaven, of which I, Paul, become a minister service of Christ.
Ehe. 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 Mhm. Ehe. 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 Rakabashanda. Paulo ndiye anasema maneno hayo. Anasema, anaongea habari ya damu ya Yesu. Bwana kubariki. Na anasema mimi Paul, mhuduma wa Injili. Bwana apewe sifa. Ninawanenea mambo haya so that uhai kuwa ndani yenu katika jina la Yesu. Praise the Lord. There is power in the blood of Jesus. Wakati unatumia damu ya Yesu, generation of generation, curses za kweli zitaondoka katika jina la Yesu. No curses of generation itafanya watoto wako katika jina la Yesu. No bondage itakuwa kwa nyumba yako katika jina la Yesu.
Amen.
Praise the Lord. No evil things itatupwa kwenu itafanikiwa, maana kuna covenant ya blood of Jesus. I don't care vile babu yako aliongea akikufa, basi nimeleta damu ya Yesu juu yako. Ukitumia hiyo maneno ya babu yako aliongea akikufa, ivunjike leo katika jina la Yesu.
Amen.
Kuna watu wamefungwa na maneno kwa sababu babu aliongea akasema hivi na hivi na hivi. We will break that in Jesus name.
Amen.
Si unajua kuna watu wamekatazwa wasioleke na kabila fulani. That covenant we are breaking in the name of Jesus. Tusiende kuolewa na Wajaluo, siende kuolewa sina nini, siende kuolewa kwa Waluhya, siende kuolewa kwa Kikuyu. Eh? Praise the Lord. We are breaking that covenant in Jesus name. Na naweza kutoka mahali hapa kuna watu tumefungulia milango zao waende kuenda katika jina la Yesu. Milango yenu ifunguke katika jina la Tumesema wale ambaye hawaja, lakini si wewe mwenye uko ndani. Wale ambaye hawajafunguliwa hii milango tumewafungulia nini? In Jesus name. Lakini kwa my daughter Na my son wakae mpaka Yesu afanye nini? Hiyo tu peke yake naweza waombea. Naona hawataki kusema amen, lakini hivyo ndivyo kulivyo. Nyinyi mkae mpaka Yesu arudi. Hiyo ni covenant ninawekea. Kuna kuachana. Kuna mtu kuacha mwingine. Na mzeeke pamoja. Bwana apewe sifa. It's only the blood of Jesus can make us to be perfect in the name of Jesus Christ. Praise the Lord. Wow, wow, wow. These things is so good. Bwana apewe sifa. So nimetaja mambo kadha wa pale. If you need the strength, oh, use this. I want someone to read me for the book of Luke, Luke chapter 22 verse number 19 to 7, 19. Okay, began 17, then you jump 19. 18, you jump 18, uende 19. Luke chapter 22. Nataka ukuwe very keen katika Yesu, maana sasa haya niko karibu kumaliza. Kwa hivyo ukifikiria kwamba ninaendelea. Na wale watu wote shetani alikuwa amewekea macovenant ya vifo, macovenant mabaya, tumeiondoa katika jina la Yesu. Leo ukikunywa hiyo damu ya Yesu, mambo yakuwe mazuri in Jesus name. Na tunaona hata ndoa zikifunguka katika jina la Yesu. Bwana apewe sifa. Kuna mama nilikuwa naombea pale, Mungu alisema atamfurahisha. I don't know, but God is going to give you joy. So be ready in Jesus name. Kwa hivyo mambo ya kujidharau hakuna.
Amen.
God is renewing you right now in Jesus name. Nasema namna gani?
And he took the cup
Akachukua kikombe, akashukuru, akasema, chukua hii divai,
and gave thanks and said, "Take this divide, take this and divide it among yourselves."
chukua uwagawie. Walipeana wagawiwe. Alishukuru akapeana wagawiwe.
And he took bread, gave thanks, and broke it, and gave it to them, saying, "This is my body, which is given for you.
Na akachukua mkate, akashukuru na akavunja na akawapatia akisema, hii ndio mwili wangu ambaye inatolewa kwa ajili yenu, fanyeni kwa ukumbusho.
Do this in remembrance of me."
Haleluya. Kwa hivyo tunatumia damu ya Yesu kwa ajili ya ukumbusho. Vile unafanyanga watoto birthday kama ile ya Dodo, birthday. Sasa hii it is better than birthday. Bwana pesa. Wakati unakunywa hii. Praise the Lord. Bwana pesa. Wakati unakunywa hii. Praise the Lord. Hata ufifie inakuja. Minister Nancy, kuna vitu zitafufuka. Just jitayarishe katika jina la Yesu. Kuna kitu nimeona kwa macho yangu lakini sitaki kusema.
Umepokea in Jesus' name.
Maana wacha Bwana akafanya kazi yake katika jina la Yesu. Nimekuambia kwamba kuna wakati macho huwa inafunguka sana, na ikifunguka lazima tuone. Lakini siwezi ifunguke kwa mambo mabaya. Hakuna mahali nitakwambia ati sanduku, ninaona sanduku ya black na ninaona msalaba imewekwa hapo, hiyo hutasikia hiyo. Bwana apewe sifa. Lakini ikikuja hata sanduku, si tuko na uwezo wa kuvunja.
Yeah.
Si Mungu ameonyesha ndio tumalize. Kwa hivyo hakuna kitu kibaya, lakini ninaona kuna mambo itafufuka katika jina la Yesu.
Jesus.
In the name of Jesus Christ.
Amen.
So mjiprepare, mjiandae katika jina la Yesu. Na tunaongojea kudedicate magari zenu. Kila mmoja na miguu zile kubwa kubwa. So tunatumia hiyo kwa mwili wa Yesu Kristo kwa sababu ya ukumbusho. Ephesians chapter 2 verse number 13. We are about to finish. We are about to finish. Just I am preparing you. Ephesians chapter 2 verse number 13. Lord, we give you praise. We give you honor. Ephesians chapter 2 verse number 13. What does the Bible say?
But now in Christ Jesus,
Sasa katika ndani ya Yesu Kristo,
you who once were far off,
wale ambao walikuwa mbali, sikiza kitu kimoja, damu ya Yesu inaturejesha. Sema urejesho. Damu ya Yesu inaturejesha. Kuna watu walikuwa mbali na upendo wa Kristo. Kuna watu maisha yao yalikuwa mbali. Bwana apewe sifa. Haleluya. Na sasa Yesu anawarejesha katika jina la Yesu. Na Yesu akikukumbatia, akikurejesha, kila kitu itakuwa sawa sawa. Bwana apewe sifa. Praise the Lord.
Amen.
Vile unakumbatiwanga, Yesu akikukumbatia leo, lazima mambo yatachange katika jina la Yesu.
Amen.
Maandiko yanasema tulikuwa mbali, hatukukuwa na access. Wakati una access ya hii madhabahu, hauwezi kukuja hapa ovyo ovyo. Kuna mgeni anaweza kukuja apita hapa mbio, watu wakiwa hapa, hawezi. Lazima aulize kunakaa namna gani. Lakini sasa umefanyika mwana wa Mungu, uko na access katika mambo ya ufalme katika jina la Yesu.
Amen.
Have been brought near by the blood of Christ,
Mmeletwa karibu kupitia damu ya mwana kondoo,
Christ our peace.
Yesu ambaye ndiyo furaha yetu. Praise the Lord. God bless you. So the blood of Jesus kile inafanya ni kutuleta karibu katika jina la Yesu. Blood of Jesus, damu ya Yesu inatuleta karibu. Damu ya Yesu inafanya wale walikuwa wamechukiana wanapendana tena. Damu ya Yesu inafanya kwamba your brother now and mnakuwa very strong in Jesus name. Damu ya Yesu inafanya hata ministry yenu, hata kwa nyumba mnakuwa strong katika jina la Yesu. Praise the Lord. Na hakuna kitu kizuri kama watu wakuwe pamoja, washikane mikono vile tumeshikana namna hivi. Mambo makubwa itatendeka katika jina la Yesu. Praise the Lord. Wakati Mungu anaangalia anaona kwamba mko pamoja. Na ni nini inatushikanisha? Is the blood of Jesus. Hallelujah. You can have your brother, you can walk with him together. When you use the blood of Jesus, kuna maagano itavunjika katika jina la Yesu. So kama kulikuwa na utofauti inaondoka katika jina la Yesu Kristo. Kama kulikuwa na bitterness inaondoka katika jina la Yesu. Maana bitterness wakati mwingine inaweza kufanya mtu asifanikiwe. Kuna watu wako na bitterness, bitterness, bitterness. Kazini bitterness, kwa plot bitterness, kwa church bitterness. Kila mtu ndio bitterness. Leo ukitumia damu ya Yesu, mwambie Bwana, heal me in Jesus name. Heal my heart. Bwana apewe sifa. Wacha moyo wangu iponywe. Leo damu ya Yesu kile inafanya ni step. Bwana apewe sifa. Piga step 1. Hallelujah. Vile tumepiga step na hivi, yani damu ya Yesu inafanya kutuleta pamoja na kutushikanisha in the name of Jesus Christ. Ni unaona vile nimeshika mahesabu hapa, hivyo ndivyo damu ya Yesu inatushikanisha. Inafanya tukue poa, inafanya tukue pamoja. Ndio maana watu wameshikana kwa kanisa, wamekuwa kitu kimoja, wanafanya mambo yanafanikiwa. Bwana apewe sifa. Nataka tuangalie kitabu, Bwana akubariki sana. Nataka tuangalie kitabu cha First Corinthians. First Corinthians, tunaenda kwa haraka. First Corinthians chapter 11 verse number 17. Tunaanzia pale. Mr. Nancy, if you are there, let us continue. Nataka kuwaonyesha kile kinaweza kufanya damu ya Yesu isifanye kazi ndani yako. Na hiyo ndio tunajaribu kubreak sasa. Najaribu kuprepare your mind katika jina la Yesu Kristo. First Corinthians chapter 11 verse number 17. Unajua mdomo yangu saa nyingine vile inaongea unaweza kosa kushika, lakini ni First Corinthians. Sio Second Corinthians, First. Inasema namna gani?
Now, in giving these instructions,
Sasa instruction ndio hizi. Paulo mwenyewe anawapatia instruction. Kuna instruction za kukula meza ya Bwana. Praise the Lord. Hallelujah. Na kuna watu ninaona wamekimbia kwa kanisa hawako. Kuna instruction za kukula meza ya Bwana. Na ndizo Paulo anatuambia hapa. Anasema namna gani?
I do not praise you,
Anasema siwasifu. Kwa hivyo Paulo anasema in this I cannot praise you. Katika hii sitakusifu kwa sababu najua nikikusifu utapotea. Tuendelee.
since you came together not for the better.
Kuna watu wanakusanyika, yaani tunakuja pamoja kwa kanisa kama hili, lakini si kwa nia. Kuna yule amekuja na biashara zake, kuna yule amekuja kwa mission ya demon spirit. The Bible says wakati mnakuja pamoja, ninaangalia si kwa nia nzuri. Kwa hivyo ask yourself, unaweza kuwa umeingia kwa ibada kama hii na huna nia nzuri. Unaweza kuwa wewe ni mtu wa shetani, unatumika na njia mbaya. Unaweza kuwa wewe ni bright agent ambao unapiga kanisa. Unaweza kuwa wewe ni bright agent ambao unapiga mambo ya kanisa. Asking yourself, because the Bible says, ninaona vile mnakutana si kwa nia, kila mtu amekuja na nia. Bwana pesa. Hata kuna watu mtu anapita pale anasema, hey, na huyo ndugu si mbaya sana, afadhali alikuwa wangu. Sasa sijui ni mawazo gani umekuja nayo. I don't know. Na wanasikia na wanasema, hey, na huyo dada, hayuko sawa. Ako poa. Sasa hiyo mawazo kama hiyo lazima ifanye nini? Iondoke katika jina la Yesu. So that ukae katika mapenzi ya Bwana. Hivyo ndivyo Paulo anaongea. Sijui mmekutana kwa sababu gani? Ni nini imekuleta CFF Kiamumbi? Umekuja kuangalia kanisa vile nilivyosema? Umekuja kuspy watu? Umekuja na ajenda mbaya? Na kama mtu amekuja kwa madhabahu na amekuja na ajenda mbaya, must be broken in Jesus name. Lazima iondoke in Jesus name.
Amen. Amen.
And let me tell you and assure you bila kukutisia. Even ukitoka kwa hiyo mlango hata ukose kutumia damu ya Bwana. Na hii neno nimeongea itakufuata kila mahali utaenda. Katika jina la Yesu. Si uoga na wauzia, this is the truth. Because the covenant which we are making today, it is stronger in Jesus name. Na hii itatufanya tuvuke mwaka vizuri na tuingie 2026 na kishindo katika jina la Yesu.
Amen.
Na kuna watu between now watatuletea vitu to dedicate. I don't know kama ni nyumba ama ni gari, lakini kutoka sasa mwezi mmoja na mwezi hizo, yani hizo miezi miwili imebakia kwa Mungu ni mikubwa.
Amen.
So jiandae katika jina la Yesu.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
My sister, simama juu. Wewe masi, simama juu. Bwana apewe sifa. Simama juu. Simama juu. I know kuna watu wengi wanakujua na wanakuelewa. Na ninajua kwamba miaka mingi umejaribu sana mambo mengi. Na saa ingine unafika mahali unajiuliza kutaenda namna gani. Mungu atakupatia a good life than ile hujawahi kuishi kwa hii dunia kutoka uzaliwa, katika jina la Yesu. Praise the Lord. So if you, kama unatumia damu ya Yesu, ukumbushe Bwana vile ulinena, ninataka hiyo itendeke kwa haraka. Ni wewe utaharakisha hiyo unabii ifanye kazi. Unabii inaweza neno kwako na uende ulale na ikose kufanya kazi. Bwana akubariki sana. Kuna watu wengi wametabiriwa lakini wakaenda wakalala. Unabii ni wewe unaichochea, ni wewe unafanya iwake moto. Bwana apewe sifa. Vile huwa unapeperushanga moto, unapepeanga moto iwake. Zamani kwa tukiagiza jiko tunapepeta, tunapepeta, tunapepeta. Hivyo ndivyo unabii nataka inapepetwa ndio ifanye kazi. Maana unaweza nenewa na hiyo unabii iende.